Aja ngete benye Messi Messi Messi.
Naam, Nicholas Wambua, ndio hali ilivyo katika eneo hili, na tupo nje ya mahakama ambapo wakazi wa mbali na karibu wakiwemo wafanyabiashara pamoja na wamiliki wa ardhi tayari wako ange baada ya mahakama kutupilia mbali ombi hilo ambalo lilikuwa limewasilishwa na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu. Basi nitazungumza na baadhi ya wakazi, wafanyabiashara pamoja na wamiliki wa ardhi waweze kutuchanganulia tu jinsi mambo yalivyokuwa. Naona kweli wamejaajaa. Labda nianze na mama hapo. Anakuita nani mama?
Kwa majina naitwa Councillor Elizabeth Kibi. Mi nimekuwa councillor 2000 and, 2007 mpaka 2013. Tuko hapa kwanza, tunataka kushukuru koti kwa sababu ametusikiza, ametupea nafasi ya kuweza kuongea na county government, na hiyo ni right kwa sheria. Inatakikana wananchi wakilalamika wanatakikana kusikizwa, na hiyo ndio tuliomba governor kabla hajaongea kwa radio juzi akisema haitawezekana. Tulimwomba ya kuwa kuna county hall hapo mahali anaweza kuita wananchi na apee nafasi wananchi ya kusema shida yenye wako nazo. This is our right. Unajua, hata kama unataka pesa lazima uongeleshe mwenye pesa, umpembeleze na usimkase sana ili aweze kuumia. Kuna shida sasa hapa, maziwa inanunuliwa na 25 shillings per liter, mahindi ni 1,000 kwa gunia moja. Huyu mwananchi anataka aende wapi tax? Kama mtu ako na rental houses anadaiwa rental houses. Ati sasa sisi wenye tunaishi kwa manyumba tena unadaiwa penye unaishi. Kuna wazee wagongwa hapo wako karibu na 90 years. Huyo mtu wa 90 years alipewa retire 60 years ago. Ataweza kulipa hiyo nyumba ama atangoja tu akufe tu na aende tu mbinguni kwa sababu hana njia? So hapa tukiwa hapa tunatetea, tunajitetea na wananchi yote kwa jumla. Najua hata watu wa akili na judges na kila mtu, hata hawako na property, hata hawa tunataka wametusaidia tusikizwe, kwa sababu sisi wananchi tuko na right ya kusikizwa. Nafikiri hapo, nafikiri tunashukuru, tunaomba governor. Governor asipokuja tunajua ameshindwa na kazi, tutafute basi gavana mwingine akushikilia mpaka 2022 kwa sababu
Haya, hayo ni maoni yako. Wacha nisikie kutoka kwa mzee hapa. Wanakuita nani mzee?
Mimi naitwa Joseph Cherono.
Ndio, Cherono.
Cherono.
Ehe.
Napongeza koti kwa kutupilia mbali hiyo maneno kusema twende nyumbani. Sisi tungeomba serikali ya county government ya Uasin Gishu, minister akitaka kufanya kitu ya lands, ndio ya lands, kama yeye anataka aache kwa wananchi, si ati akae ofisi na kusema ati watu wakuje kwake. Sisi hatuko tayari kukuja ofisi, tuko tayari kungoja kwa shamba, kwa sababu watu wengi hawafiki town na wamehusishwa na hii pesa ambaye tunalipa. Na sasa hii pesa ilikuwa 600%. Sasa wenye kufanya hesabu vijana hawa wameona wamefanya 120%, 1120 percentage. Sasa hiyo ni sisi nataka ama wapi? Sisi ni wakaaji wa hapa na tunataka kufuata sheria. Mimi nimekaa Eldoret na mimi niko hapa, watoto yangu iko hapa, wajukuu yangu, hao wataenda wapi? Sasa mimi naomba serikali ya Mandago alete watu yake yote, atembeze, wasifanye vitu kwa ofisi. Ya, hiyo ndio maoni yangu, na mimi napongeza leo kabisa wananchi kwa kukuja kwa wingi. Najua watu wakikuja namna hii, hata mimi mwenyewe nimefurahi, nimeona ile watu wangu ya zamani, ile wazee kama mimi wako hapa wote. Na sasa mimi nataka tufanye kitu umoja, umoja ni nguvu na utengamano ni ujinga.
Haya, wacha nizungumze na mzee alafu nizungumze na mama. Karibia tu mzee, wanakuita nani?
Naitwa Mohamed Jama.
Ndio, Mohamed.
Ndio hii kitu hatujakataa kulipa, tuko tayari kulipa. Kama tunaweza kuonyesha mahali pesa iko, tuko tayari kulipa. Lakini kama pesa hakuna, huwezi kulipa kitu kama una pesa huwezi kununua hiyo kitu. Kwa hivyo hii kitu imetushinda. Kama nipeane mfano moja, plot moja katika town hapa watu walikuwa wakilipa 24,000 shillings kwa mwaka. Saa hii under inaitwa nini, value imefanywa and developed value imefanywa 27 million. Ukichukua 1% ni 272,000. Sasa mtu atatoka from 24,000, yani 1% Tunasikia wanataka mpaka 4%. 1% ni 272,000. Kutoka kwa 24,000 kwenda kwa 272,000. Hiyo ni haki kweli? That is over 1,000 to about 1,200%. Hiyo ndio shida tunalalamika. Shida yetu ni hiyo tu. Na ikiwa na hii kitu tumekuwa kansela. Hii kitu wakati economy ilikuwa mbaya kama sasa economy ni mbaya. Tuliahirisha hii kitu. Hii kitu inaweza ahirishwa mpaka economy pick up alafu tulipe. Yes, inaweza ahirishwa. Hakuna haja ya kuweka mzigo juu ya mzigo. Nafikiri tumefika mahali hii haiwezekani. Hiyo ndio tumeleta hapa. Asante sana.
Haya mama, wacha nizungumze na mama. Wanakuita nani mama?
Majina yangu naitwa Regina Mugure Gitau. Mimi ni mkaangi wa Eldoret. Vile mnaniona iko na miaka 75. Nilikuja hapa 1964 na hakuna kitu ya mtu nimekula haramu. Mzee yangu alienda mbinguni 1992 na mpaka saa hii sijakosa kulipa leti. Na hii maneno imetushangaza. Mimi sijashikwa na anza ati mzee yangu alienda nikakaa hivyo. Na wakati nilisikia hiyo maneno, anza sikanishika. Sikuli vile mnaniona, kirongolera ananishika kabisa. Na hawa watu wanatwenda kutuwekea reti. Kama mimi bibi mjane nimekaa hapa, mimi ni mwenyeji ya hapa. Anataka kuninyang'anya broti yangu, niende wapi? Nataka niambie mwenye kuandika hiyo makaratasi. Wanatupandishia tulipe 500. Nimelipa 2,500 broti zangu. Nimebaki hata sukari siwezi kununua. Hii mabroti ni wale makaratasi wanaandika ni wale tulishagua usiku na mchana. Ule alikuwa kwa laini, mvua ilitunyeshea namna gani? Alafu saa hii wanatupeleka wapi? Kotini. Naomba wale wazee wako hapa, kuna wengi wamewacha na mabibi wamekufa, amewachia watoto. Kama si tuko mama, tunasimama mbele ya Mungu kulea watoto. Nikiwa na miaka hiyo mkiniona hivi, alafu mtu aninyang'anye, ananiweka kwa kaburi tayari. Naomba mtukufu Rais mahali yako na Ruto, tuliwachagua. Kama mimi nilimchagulia uko Rwanda na tukapanga laini huko, watu tuashirie, kwa sababu tuko na shida. Wanataka kutunyang'anya maburoti, twende wapi? Yangu nalipa 24,200 na kitu, niliona naandikiwa 600,000. Kuna mimba ya kuzaa pesa wazee. Hakuna. Tunatoa wapi? Tunatoa wapi? Wametembea kila pahali usiku na mchana, wameona broti ya Kibrangati ya Njoroge ya Kimani, wanakuja kusema tulipe reti. Hatujakataa kulipa. Hata sasa sina deni na deni na deni ya serikali mimi. Narudia tena, Uhuru mahali unakaa na Ruto wote na kanzura hiyo tumechagua hapa. Mimi mwangalie wazee tunaungua na jua vile tuliungua tukimchagua, mtusaidie kwa sababu ni unyang'anyi. Unyang'anyi ile mbaya, na mjue ni unyang'anyi. Shilingi 500 unaambiwa utoe uandike pale. Kama ingekuwa ukweli ingetoa shilingi 100 ama shilingi 50. 500 ni ya kusomesha mtoto ya nani? Sina mengi ya kusema, naweza kusema hapa mpaka muone machozi kitoka. Na mimi nikimaliza, wewe Uhuru mahali iko president wetu tunakupenda na Uhuru tunampenda. Wakati wanachukua yangu, nitachukua nguo nitembee town mzima. Mimi ni mkaangi wa hapa, sina ndugu, sina dada. Na mrati zetu wanakuja kuchukua. Watoto wengine wanafanya kazi maofisi, wanaona kwa shairi tuko na ununua kabla tena anunua, anakaa naye wewe mwenyewe ataenda wapi? Asante sana.
Asante. Wacha nimalize na huyu mama, muda kidogo umetupa kisogo.
Kwa majina naitwa Moira Chepkok. Tuko hapa leo kwa sababu kesi ya kuhusu land rates Uasin Gishu County, na nataka kusema kwa uzito sana, asante kwa kotini kwa kutuwekesha tukae mpaka tarehe 20 mwezi wa tarehe 24 mwezi wa 10 tukuje tuamue. Lakini ningependa kusema hivi, county government ya Uasin Gishu waliota usiku wakatoka asubuhi wanasema rates iko juu huko. Hatukatai kulipa rates, lakini tutalipa kuwezesha na yale tumepata kwa pahali tunaishi. Tunalipa tax kwa manyumba zetu ile tunakodesha, na hakuna hata faida ile tumepata. Tuone kitu moja, kabla ya hiyo rates kuwekwa juu, Lazima muone ya kwamba watu wa Kiplombe wako na title deeds, watu wa Langas wako na title deeds, wako na service ya mabarabara, wako na sewage, wako na maji, vitu kama haya. Hatukatai, lakini ukiona watu hii wote wamesema umetukimbisha mpaka huko juu na hata hatuna baiskeli. Ukileta ndege yako si lazima ya kwamba tuwe kwa ndege sisi wote. Sisi kuna watu wanyonge na lazima waangaliwe kwa hiyo njia. Sasa tunasema kwa watu wetu tukutane tarehe 1 tuamue, alafu tarehe 24 kotini inapokuwa tunaomba ya kwamba itaenda vizuri. Mandago na watu wako, sikiza wananchi wa Uasin Gishu. Uasin Gishu ni yetu. Asante.
Naam, Nicholas, ningeweza kukusanya maoni mengi hasa kutoka kwa wakazi wenye jazba. Umesikia jinsi walivyofunguka na kutoa maoni yao hasa kuhusiana na masuala ambayo yamefungamanishwa na kodi, lakini ndizo hisia zao, na tumeweza kusikia vile vile kutoka kwa mahakama hii leo. Kwa hiyo ni mambo ambayo tutakuwa tunafuatilia kwa karibu. Nicholas.